Siamini Maua kama umenipa penzi tamu namna hii. Nilikuwa na mchovu mchovu tu kutokana na urembo wako, yaani siamini.
Mbona nimekuonjesha tu. Nimeona nikuonee tu huruma kwa sababu ya umri ulionao.
Yaani balaa lote lile kitandani pale unaniambia umenionjesha? Mi mbona siamini. Basi tupange mechi nyingine unipe yote, nataka nione alafu nikuonyeshe jinsi nitakavyofanya.
Mimi nilikuwa naogopa nisije nikapata kesi ya mauaji bure. Ndio maana nikaamua nikuonjeshe tu. Yaani hapo mbona ni kidogo sana.
Yaani kama ndio hivyo, yaani natamani hata mchungaji atokee hapa ghafla tu pau, atufungishe ndoa jamani, angalau uwe mke wangu. Maua, mi nakuahidi, naomba hata mauzo, kodi zote za nyumba ile unazokusanya kila mwisho wa mwezi, kusanya zote zako zile, tumia vyovyote unavyojisikia. Kama utaendea saluni, kama utafanyaje, utanunulia nguo, tumia zote zako, tumia kodi zote za watu wote mle ndani, wewe chukua zote zako. Sawa mtoto mzuri?
Asante sana Mr. Malundo jamani. Yaani mimi nilikuwa nimekaa tu kijijini kule, najikalia tu nazidi kuchakaa, nimejikatia tamaa, wakati kumbe nina soko zuri tu huku, ni mrembo mzuri napendwa na Mr. Malundo jamani. Nimepoteza muda wangu bure tu jamani.
Usijilaumu sana mpenzi, kwa sababu hata kama ungewahi sana tungekutana, bado nisingeweza kuwa na wewe, kwa sababu bado ningekuwa bado nina mpenzi wangu yule mke wangu ambaye amefariki. Lakini pia na hata kama ingekuwa tungekuwa pamoja mimi na wewe, bado tusingeweza kujiachia kama hivi tunavyojiachia pamoja. Kwa hivyo usijilaumu sana mpenzi.
Ni kweli mpenzi, kwa sababu hata mimi ningekuwa bado niko kijijini, mume wangu angekuwa bado yupo, asingeweza kuniruhusu nije kwenye hili jiji la maraha.
Acha basi, usijilaumu sana. Mimi nimekuambia we nikabidhi kitumbua chako tu, na mambo mengine ninataka nifanye hivi. Mimi nitakufungulia biashara yako, ufanye biashara yako angalau huo unajikimu kidogo, upate pesa mbili tatu. Na hii biashara ya kukaa na mashoga zako kila siku watakufundisha tabia mbaya, mwishoni nisije nikakosa utamu wangu bure. Kwa hivyo nitakufungulia ka biashara chako ili uweze kujikeep busy. Sawa mtoto mzuri?
Jamani Mr. Malundo, umeanza kuwa na wivu na wewe.
Ya, lazima niwe na wivu juu yako wewe mtoto mzuri. Hivi mwanetu Bernard, ile bajaji ni ya kwake au amepewa tu na tajiri anapeleka hesabu kwa tajiri?
Yake aitolee wapi mpenzi? Ni ya tajiri tu, kila siku anapeleka hesabu kwa tajiri.
Hebu kaa naye unitambulishe kwake kwamba mimi ndio baba yake mdogo niliye naye, ili niweze nimnunulie bajaji yake awe anatafuta riziki hapa mjini. Sawa, kuliko kupeleka hesabu kwa tajiri.
Unasema kweli Malundo mpenzi?
Kweli kabisa mpenzi. Wanasema ukipenda ua penda na boga lake. Kwani wewe hujawahi kusikia msemo huo wakisema kweli?
Nimeshawahi kusikia tena sana tu mpenzi. Jamani, mbona nitafurahi sana ikiwa hivyo.
Usijali, itakuwa tu. Vanilla mpenzi wangu, kwa hii tabia yake mama anayoianzisha hapa da, kwa kweli naona atanitia aibu sana.
Sasa utafanyaje? Vumilia tu, ndio mama huyo. Au unataka kufanyaje? Unataka kumrudisha kwa nguvu kijijini? Utaweza kumrudisha kwa nguvu? Hakuna jinsi, vumilia tu. Ndo kashalijua jiji hapo.
Haina haja ya kumrudisha kwa nguvu. Tutakachokifanya sisi ni mimi na wewe tuhame kwenye hii nyumba, twende tukaishi huko mtaa wa mbali, iwe mbali na yeye kabisa, ili yeye awe na maisha yake na sisi tuwe na maisha yetu. Au unalionaje hili Vanilla? Acha yeye aendelee na umalaya wake.
Ehe, umalaya wake nani? Sina kuuliza wewe Bernard, umalaya wake nani?
Ah, mama, mbona sisi tulikuwa tunaendelea na stori zetu tu hapa mama. Wewe unataka tu kutuzingua. Wewe haujui sisi tulipoanzia. Tulikuwa tunaongea tu mambo yetu sisi hapa.
Wewe sema tu kwamba mimi sijui mwanzo wa maongezi yenu ulikuwaje, wakati mimi najua kabisa mnanisema mimi. Na hiki cha upepo kako haka. Hii. Hebu ngoja nikae kwanza chini. Nimejichokea mimi jamani, da, sio kwa uchovu huu. Hivi mwanangu Bernard, iko kitoronto chako hapo nje, kibajaji hicho, hivi kinaweza kuwa ni shilingi ngapi dukani?
Mama, kitoronto gani hicho?
Ah, si hicho kibajaji chako na wewe naye, usichoelewa nini?
Ah, sasa mama, mbona unauliza kwa dharau hivyo? Utafikiri unayo pesa ya kwenda kununulia hiyo bajaji dukani?
Ahaha. Sasa kwani mimi ningeuliza kama najua sina pesa ya kununulia? Hivi wewe, hivi unadhani wewe na mimi tuko sawa eh? Wewe tangu uje hapa mjini miaka kibao, bado umejichokea, maisha yenyewe yanakupiga, bado unaendesha vitoroli vya watu, nyumba yenyewe ya kupanga, yaani maisha yenyewe hata huyaelewi hata unakoelekea. Aha. Na hapo hapo kuonyesha hauna akili, bado unaamua kuishi na haka cha upepo kako hapa. Yaani wewe kila kitu kwako ni hasara tu maisha yako yote.
Ah, mama, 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 mama unadharau sana. Sawa, tuyaache hayo. Kinauzwa shilingi milioni 7 dukani, kipya kabisa.
Sasa jiandae kuendesha cha kwako kipya kabisa kutoka dukani kuanzia kesho kutwa. Ila sharti langu, sitaki kukuona na haka kacha upepo kako unaendelea kuwa nacho hapa ndani kisichokuwa na nyama hiki. Sijui umenielewa lakini.
Ah, kwa hapo mama, hapana, siwezi kumwacha mchumba wangu Vanilla kwa sababu ya hako kabajaji kako unakohongwa na wanaume huko barabarani. Hapana, yaani mama, umelivamia jiji kwa pupa. Shauri yako, utachoka wewe. Aha.
Aha, hivi we mtoto, hivi hujui kwamba mimi nimeanza kuliona jua kabla yako we mtoto? Nani apotee? Unadhani mimi ni mjinga kama wewe? Siwezi kupotea maisha hata siku moja. Kwani wewe ndio wakunifundisha mimi namna ya kuishi, au mimi mama yako ndio nikufundishe wewe namna ya kuishi? Nakuuliza wewe.
Sawa, lakini mimi na Vanilla tuache, usituachanishe kabisa mimi na mchumba wangu Vanilla. Wewe endelea na maisha yako, mimi sijakataa kwamba wewe umeanza kuliona jua, lakini mimi na mchumba wangu Vanilla tuache.
Aha, ni lazima niwaachanishe tu, labda kama sio maua mimi. Na hivi nimeshapata jeuri ya pesa. He. Aha. We Monica, hivi nimekupangia sehemu gani ya usafi wewe? Ah, mama, ni chooni. Sasa mbona mpaka sasa hivi haujaenda kufanya usafi? Unaendelea kupikapika maupuuzi yako hapo. Hivi unanitafuta nini wewe? Ah, mbona nimeshafanya usafi huko mama? Nimefanya asubuhi na mapema. Hebu usiniletee upuuzi wako hapa. Mimi nimetokea huko huko chooni, naona choo kichafu hakifai kabisa. Kama unashindwa kufanya usafi, hama hapa. Mimi nimeshindwa hata kujisaidia. Nimeamua niache kwa sababu ya uchafu. Alafu unaniambia nini? Hebu nenda kasafishe haraka huko, mimi nataka niende. Sawa mama. Na lazima tu muihame hii nyumba. Pumbavu. Jamani, mimi nimetoka kufanya usafi humu sasa hivi. Yaani bonge la kimba, tena la moto moto kabisa, linaonekana limeshushwa sasa hivi. Watu wana tabia mbaya jamani.
Si itakuwa huyu huyu Maua niliyepishana naye hapa sasa hivi jamani. Mbona ananitesa hivi? Au ndo anataka tuhame, tuache na kodi? Jamani, mama ana visa huyu. Yaani kaingia chooni kajisaidia pembeni kabisa makusudi ili tu kunikomoa. Huyu mama. Hapana, mimi lazima niihame hii nyumba. Hata kama nitakosa chumba cha kupanga, nitapanga hata bafuni. Hapana jamani, nafanya usafi lakini nahama.
Mama, mbona unaniangalia sana hivi? Vipi, kuna shida?
Ha, yaani wewe unavyoniangalia mimi unaniona mimi nina shida? Mimi nina shida gani sasa? Sina shida yoyote, mimi niko hapa mbele yako ili niweze kupunguza shida zako mwanangu. Mimi ndo naweza kupunguza shida zako, ila wewe huwezi kupunguza shida zangu hata siku moja. Sawa mwanangu?
Kuzipunguza shida zangu kivipi sasa mama?
Hebu kubali mwanangu, ununuliwe hiyo bajaji mpya iweze kukusaidia kwenye maisha yako. Wewe unakithamini sana hiki kicha upepo chako hiki ambacho hakiwezi kukusaidia lolote maishani.
Mama, sina shida na hiyo bajaji yako mama. Wewe endelea tu. Mimi mbona nilishakwambia tangu jana? Sina shida nayo.
Mwanangu, jivunie uzuri wa mama yako. Mimi nataka nikusaidie maisha yako yawe mazuri. Wewe angalia kama sasa hivi hapa leo mimi nakusanya kodi za nyumba nzima hii na zote zinakuwa ni za kwangu. Hebu fikiria. Yana maana ikiwa hii nyumba nimekabidhiwa na mzee Malundo ni ya kwangu. Ina maana ikiwa ya kwangu ndio ya kwako wewe mwanangu. Lakini kwa nini hutaki kujivunia uzuri wa mama yako? Eh?
Mama, hebu naomba uniache mama. Nina mpango wa kuihama hii nyumba, niende nikaishi mbali huko. Maana naona sasa unataka kunitia aibu na hii tabia yako mbaya na chafu uliyoianza hapa mtaani. Niache tu mama.
Hey, tabia chafu. Wewe mtoto, wewe ni nyoko kweli wewe. Yaani ukisema unahama hii nyumba, basi ujue umevunja mkataba na tumbo langu na wewe, labda kama sijakuzaa kutoka kwenye hili tumbo. Na ukiondoka hapa, ujue umevunja mkataba na mimi, tusijuane. Umenisikia wewe? Hata kama utakuwa umepata matatizo huko unakokwenda, usigeuke wala usirudi nyuma ukaanza kusema sijui oh mama, sijui vikaenda vikarudi. Sitaki kusikia tena. Utakuwa umeshavunja mkataba na mimi moja kwa moja. Wewe utakwenda kuwafata hao wa mama zako huko akina cha upepo hao, na hao ndo wenye tabia chafu hao. Lakini mimi usinijue kabisa, maana wewe unajifanya mjuaji sana. Kwa hiyo wafuate hao hao ndo utakaokuwa unawajua. Yaani wewe, mimi mama yako hutaki hata niwe na bwana. Yaani nikiwa tu na bwana tayari unasema mimi ni malaya. We mtoto nyoko kweli. Au unanitaka nini we mtoto? Aya, nenda na usirudi tena nyoko wewe.